Ikiwa zimebaki siku chache kufika siku ya watu wenye ulemavu duniani, umoja huu umekutana na waandishi wa habari kusema pamoja na jitihada za serikali na wadau, ila bado zipo changamoto zinazohitaji kutatuliwa kutoa haki kwa wenye ulemavu.
Kwanza, usawa katika kupata mawasiliano. Mara nyingi watu wenye ulemavu katika suala la mawasiliano ni changamoto kubwa, ambapo wanakuwa hawezi kujua katika taifa lao kinachotokea, kwani miundombinu ya huduma hii si rafiki kwao na inapelekea kukosa huduma mbalimbali katika jamii kwa wakati muafaka. Kuwawezesha katika kupata maendeleo. Ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu ina maana kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanapaswa kuzingatiwa katika mipango yote ikiwemo ya kisera, kisheria na programu. Si jambo jema wala busara hata kidogo, na haitapendeza iwapo jamii itawatenga na kuwanyanyapaa kwa kutowashirikisha watu wenye ulemavu katika masuala tofauti yakiwemo hata yale yanayowahusu.
Anasema kwa kiasi wamepata mafanikio makubwa katika serikali ya awamu ya 7 iliyoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein, ila wana matarajio makubwa kwa serikali iliyopo sasa. Wanaendelea kuunga mkono jitihada za kupatiwa haki zao, hasa unyanyasaji wa kijinsia uliokithiri.
Serikali yetu sasa hivi itaangalia swala zima la udhalilishaji kwa wananchi wote wakiwemo watu wenye ulemavu. Hii ni changamoto kubwa watu wenye ulemavu ambao wanaipata katika masuala ya udhalilishaji. Sheria zikiangaliwa zaidi katika masuala ya udhalilishaji hayatomwacha nyuma mtu mwenye ulemavu, kwa sababu zile sheria zitakazoangaliwa, taratibu zitakazoangaliwa kwa ukaribu, na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi amezungumza swala zima la udhalilishaji kwamba serikali italiangalia kwa ukaribu, kwa sababu kila siku kesi tunazisikia kila kukicha. Kwa hiyo nafikiria na watu wenye ulemavu hawatoachwa nyuma.
Katika hotuba mbalimbali alizotoa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, amekuwa akisema dhulma wanazofanyiwa watu kwa hasa viongozi wasioadilifu na kudhulumu haki za watu wengine kwa kutumia nafasi zao walizonazo.
Ondoeni usumbufu kwa watu wanaofuata huduma. Habari ya njoo kesho iwe mwisho sasa. Watu wanazungushwa sana, wiki moja, mwezi mmoja, wengine miaka, wanatafuta huduma.
Tarehe 3 Disemba ya kila mwaka Zanzibar inaungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani.